Kuna wakati unaweza ukawa unapitia mitandao mbalimbali ya kijamii ukakutana na mijadala mbalimbali kuhusiana na majiji ambayo yanapatikana nchini Tanzania. Na niweke kwanza maslahi yangu kwamba mimi si mzaliwa wa jiji la Mwanza, lakini kwa miaka kadhaa ambayo nimekaa Mwanza, ni dhahiri shahiri ya kwamba jiji la Mwanza ni miongoni mwa majiji pendwa kabisa ambayo yanapatikana nchini Tanzania na yana sifa za kipekee kabisa ambazo kiukweli licha ya kwamba jiji hili ni jiji la pili kwa hapa Tanzania, lakini sifa zake zinalifanya kuwa jiji pendwa kabisa kwa Tanzania. Kwanza ni jiji ambalo halina purukushani ambazo zinakera ama kuudhi. Mfano, tazama barabara hii. Hii ni barabara ya Kenyatta, kiunganishi kutoka katikati ya jiji la Mwanza kwenda mikoa mingine ya jirani kama Mwanza, Geita, lakini pia mikoa mingine Dar es Salaam na mikoa yote ambayo unaifahamu ya nyanda za juu kusini, yani ukitoa tu mikoa ambayo iko upande wa Mara, Simiyu, lakini pia labda nchi jirani ya Kenya, lakini mikoa mingine inayobaki kama Geita, Kigoma, Kagera, lakini nje ya nchi kama Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, basi wanategemea barabara hii kwa ajili ya kutoka katika jiji la Mwanza. Kwa ufupi tu, kama hujui, barabara nyingine ya upande wa pili ambayo nilishawahi kukuonesha iko upande huu wa pili wa jiji la Mwanza, ambapo inafahamika kama barabara ya Nyerere. Yenyewe ni mahususi kabisa kwa mikoa kama Mara, Simiyu, lakini pia nchi jirani labda Kenya kwa wale wanaotoka katika mikoa hiyo. Tofauti na hapo, basi barabara ambayo ni tegemeo ni hii ambayo unaitazama hapa, barabara ya Kenyatta. Sasa kwa mfano, video hii nimeirekodi siku ni ya weekend, kwa maana ya Jumamosi. Unaweza ukatazama kwa majiji mengine weekend, alafu ukakuta labda ni majira kama haya ya jioni, labda ukute ni majira ya jioni, lazima utakuta jiji lina kausumbufu fulani hivi, utakuta jam ni kubwa, msongamano wa magari ni mkubwa. Lakini kwa Mwanza huu ni utofauti. Siku kama hizi za weekend ni jiji ambalo unaweza ukatoka na usipate bugudha yoyote. Lakini haimaanishi kwamba Mwanza haina watu wengi, haimaanishi kwamba Mwanza haina magari mengi. Kumbuka hata kwa sensa ya watu na makazi, kwa takwimu tulizokuwa tukitumia za mwaka 2012, lakini hata takwimu mpya za mwaka 2022 inaonyesha ni jiji la pili kwa idadi ya watu wengi nchini Tanzania baada ya Dar es Salaam. Lakini ni jiji pia la pili hata katika uchangiaji wa pato la taifa. Yaani kiuchumi Mwanza pia ni jiji la pili kwa sababu lina shughuli nyingi pia za kiuchumi. Na kumbuka pia Mwanza, kinachosababisha wakati mwingine siku kama hizi za weekend ukaona kwamba haina huo usumbufu ni sababu chache tu ambazo naweza nikakuelezea za kinadharia. Mwanza inategemewa kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi, lakini linapokuja kwenye swala la makazi ya watu kuishi, wanaishi pembezoni, hawakai katikati ya jiji la Mwanza. Kwa hivyo sasa asubuhi watu wengi wanatoka nje kidogo pembezoni ya jiji, kwa maana labda ya Ilemela, Misungwi na Magu, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanakaa nje kidogo ya jiji, hawakai katikati ya jiji. Utakuta mtu anakaa Kisesa. Kisesa iko wilaya ya Magu. Kwa hivyo unakaa Kisesa, lakini asubuhi unaamkia Nyamagana ambapo tunasema ni jiji la Mwanza. Lakini utakuta mtu anakaa Usagara. Usagara ni wilaya ya Misungwi. Kwa hivyo anakaa Usagara, lakini asubuhi anaamkia Nyamagana kwa maana ya jiji la Mwanza. Mtu anakaa Buswelu, lakini asubuhi lazima aje jiji la Mwanza kwa maana ya Nyamagana kwa shughuli mbalimbali. Kwa hivyo hiyo sasa inafanya kwamba inapotokea ni siku za mapumziko ama siku za weekend, hakuna purukushani kubwa ambazo zinaonekana katikati ya mji. Badala yake watu wanakuwa wako katika makazi yao katika maeneo hayo hayo walioko huko, na huko kuna fursa nyingi za kibiashara pia. Kama ni mtu anataka kupumzika na familia yake, anataka kupumzika na wageni wake, basi atatumia resources zilizoko huko huko. Kama ni eneo la kupumzika, maeneo ya starehe yapo huko huko.
Tofauti ni kwamba labda anaweza kuja katikati ya jiji kama labda anataka aje labda na mtu mgeni ambaye hajawahi kufika Mwanza kwa ajili ya kuja kuona miundombinu ya hapa labda kwa mfano hapa sasa hivi tuko upande huu wa eneo ambalo distance za Mwanza zinaanzia inafahamika kama 00. Kwa hiyo labda mtu aje hapa kwamba ngoja nije Mwanza nione labda mashujaa wale wamezikwa wapi, hapa ndipo kuna makaburi yao wale waliokuwa mashujaa enzi hizo. Lakini pia labda aje aone eneo ambalo kulikuwa na mti wa kunyongea labda babu zetu ambao walikinzana na wakoloni kwa enzi hizo, ama aseme ngoja nije nielekee labda Rock City Mall nikajionee jengo la kitega uchumi ambalo lina shughuli mbalimbali. Kwa hivyo vitu vichache kama hivyo vinaweza kumleta, lakini ukisema kwamba labda anataka kuja kuona ziwa, hana haja ya kuja kuona ziwa ambalo tunaliona kwa ukaribu huu, bali anaweza akaenda maeneo ya pembezoni kama labda Swea kule kuna bichi ziko kule, akafurahia siku yake. Anaweza akaenda Tunza akafurahia siku yake. Anaweza akaenda maeneo mengine ambayo pia yana hizo bichi yako pembezoni, mfano Malaika Beach ambayo ni iko pembezoni ukiwa unatokea airport ama uelekeo wa Airport Road ambao ndo barabara ambao unaitazama hapo. Kwa hivyo nikurudishe nyuma kidogo. Kwa mfano nilikwambia kuna barabara ile ya Nyerere yenyewe iko uelekeo huu hapo, ambapo makutano yake ndo magari hayo unayoyaona hapo yanatoka upande huo, lakini yanayotoka airport upande huo, na muonekano wake kwa ujumla uko namna hivyo. Kwa hiyo najaribu tu kukuonesha kwa ufupi. Sina picha ambayo inaweza ikakuonesha vizuri kwa muonekano ambao ungeweza kuupata labda kama wa drone vile. Natumia tu kamera ya kawaida, nimesimama juu ya jengo na kuonesha picha tu kutokea juu huku tukizungumza kwa hivi sasa. Na kama ndo unafuatilia sauti hii bado ni ngeni, sio mtazamaji wa mara kwa mara wa BMG, labda ndo mara yako ya kwanza, kumbuka mimi naitwa GB Pazo, nimekuwa nikikuletea mandhari tofauti tofauti, kukuonesha maeneo tofauti tofauti. Sawa. Kwa uchache kidogo, bandari zetu ziko hapa kwa wale wanaokwenda Bukoba, basi eneo hilo ndilo huwa wanatumia. Lakini kama wewe ni mgeni kabisa wa jiji la Mwanza, hiyo ni ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Ufahamu tu iko hivyo, baadhi ya maeneo tu yako hapo. Eneo hili ni eneo ambalo pia ni tengefu, unaona kuna kamsitu kazuri hapo kwa ajili ya tu ya kuhifadhi mazingira na kupata hali ya hewa ambayo ni nzuri ukiwa Mwanza. Baadhi tu ya ofisi za katikati ya mji ziko maeneo haya. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza iko maeneo hayo. Lakini kuna maeneo mengine, ofisi nyingine sitazitaja kutokana na sababu mbalimbali ambazo wakati mwingine zinatajwa labda za kiusalama, lakini ofisi kama ya TRA unaweza ukataja, ni jengo hilo ambalo unalitazama hapo. Lakini upande wa pili ambao unautazama kwa mbali ni eneo maarufu sana ukiwa Mwanza, panaitwa Capri Point. Ni maeneo ambapo kwa wenzetu utasikia wakisema ni mahali ambapo pengine watu wenye kipato cha kati ama kikubwa wanaishi. Ni maeneo ambapo tunasema matajiri wanajificha hapo. Kuna mandhari nzuri kabisa, na kama umewahi kusikia kwamba Mwanza sasa hivi ina jengo refu kuliko majengo yote, ndo jengo ambalo unalitazama hapo, takribani ghorofa 15, ni jengo la NSSF liko hapo, ujenzi wake bado unaendelea. Ni jengo la kitega uchumi, litakuwa na miundombinu mingi, hoteli, shughuli mbalimbali zitafanyikia hapo, lakini kwa juu pale kama unaona itakuwa na sehemu ambapo helicopter inaweza ikatua pia. Kwa hivyo huo ndo muonekano wake. Siku moja tukibahatika kupata drone, mtazamaji utafurahia na kuahidi hilo, kwa sababu ni kitu nimekuwa nikifanya. Mwingine anaweza akajiuliza nafaidika vipi, lakini nafurahia kuionyesha nchi yangu. Wakati mwingine napata feedback ambayo mimi inanifanya nifurahie. Fikiria mtu anakuambia nilitoka Mwanza miaka 20 iliyopita nikiwa mdogo, leo hii mimi ni mtu mzima, nimefurahi kuiona mandhari ya Mwanza, haikuwa hivi, anafurahia. Jengo kama hili ambalo unalitazama hapa, ambapo tunasema ni jengo la PPF, PPF Plaza. Kuna shughuli mbalimbali zinafanyika hapo, na hapo ndipo ilipo hoteli ya Gold Crest, lakini pia na ofisi mbalimbali ziko hapo. Zamani ukiuliza hapo mtu anakuambia vilikuwa vichaka tu. Kwa hivyo kama mtu alitoka siku nyingi, ukimuonesha hivi anafurahia. Eneo kama hili Mwanza Hotel inamletea kumbukumbu mbalimbali ambazo akiziona basi kuna kitu anafurahia. Hiyo tu inatosha mimi kufurahia hiki ambacho nakifanya, na nawashukuru sana baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali, wengine wakitamani kuona Labda tunapata drone kwa ajili ya kuonesha mandhari mbalimbali. Ni waahidi tu ya kwamba hilo likifanikiwa, hautaiona tu kwamba ni Mwanza tu unaiona katikati hivi, hapana, utaiona Mwanza kwa uhalisia zaidi, na tutajitahidi kuleta mandhari za kuvutia, miradi mbalimbali ili kuonesha kwamba kweli Mwanza si iko tofauti na ambavyo watu wengine wamekuwa wakiifikiria. Watu wamekuwa wakiilinganisha Mwanza na majiji mengine yanayokuwa, lakini ukweli ni kwamba Mwanza itabaki kuwa Mwanza kwa shughuli za kiuchumi, lakini pia hata ni mandhari nzuri, hali ya hewa nzuri, miradi ambayo ipo pia mizuri inaifanya Mwanza iwe ya kipekee kabisa kwa ajili ya watu kuishi, lakini pia hata kufika na kufurahia. Na kumbuka Mwanza pia ni kitovu cha mikoa ya kanda ya Ziwa, kwa sababu imekuwa kiuchumi inalisha mikoa hii, ni tegemeo. Shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika hapa, shughuli za madini, shughuli za uvuvi, shughuli za ufugaji wa mifugo mbalimbali kama ng'ombe ambayo inafugwa katika hiyo mikoa mingine ama inafanyika katika mikoa mingine, habu yake ni Mwanza. Inapofika Mwanza, basi ni rahisi pia kutokea Mwanza kuelekea hata nje ya nchi. Yaani kwa mfano unavua samaki Ukerewe, unavua samaki Geita, unavua samaki huko Musoma kwa sababu ziwa Victoria inapita maeneo hayo, unavua samaki labda tuseme maeneo ya mikoa ya Kagera. Samaki soko lake kubwa liko Mwanza kutokana na wingi wa viwanda vya samaki ambavyo viko Mwanza. Lakini pia hata kama unafanya uchimbaji wa madini, soko kubwa kabisa la madini liko Mwanza, ambapo pia Mwanza kuna kiwanda kikubwa kabisa cha kusafisha dhahabu kwa maana ya refinery. Kwa hivyo unaweza ukaona ni tegemeo kiasi gani. Okay, unafuga mifugo mbalimbali. Mwanza ni soko kubwa kwa sababu idadi ya watu ambao wako hapa zaidi ya milioni 3, takriban milioni 4 ambao wanategemea maisha yao ya kila siku kutwa nzima hapa Mwanza, inafanya kuwe ni soko kubwa la shughuli mbalimbali ama bidhaa mbalimbali. Kwa hivyo hiyo tu inakufanya uipende Mwanza. Lakini usisahau Mwanza haina bugdha. Bado ni miongoni mwa majiji ambayo hayajaathiriwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Joto Mwanza kiukweli huwezi kupata adha ya joto kwamba sasa hivi kuna joto, iwe wakati wa mvua iwe wakati wa kiangazi. Hali ya hewa iko smooth kabisa, unaweza kufurahia hali ya hewa. Isipokuwa tu changamoto ni ndogo ndogo, wakati mwingine labda wakati wa mvua nyingi kuna baadhi ya maeneo labda kutokana na kwamba miundombinu inaelemewa, unaweza kukuta labda maji yanajaa na kuingia labda barabarani, lakini hilo sasa haifanyi uzuri wa Mwanza ukawa ni changamoto. Ni changamoto ambayo naweza nikasema ni ya kimaendeleo sasa kwa ajili ya wadau mbalimbali wa maendeleo wakishirikiana na serikali kutimiza basi zile ahadi ambazo wamekuwa wakizitoa. Mfano upanuzi labda wa barabara ya Kenyatta na barabara ya Nyerere itaruhusu miundombinu yake iweze kuwa mipana zaidi, ambayo itaruhusu kuondoa hizo changamoto. Mfano kwa Kenyatta kumekuwa na changamoto labda tuseme maeneo kama Mkuyuni, daraja lile inasababisha wakati mwingine mafuriko. Ukipanua daraja labda kwa mfano maeneo kama ya barabara ya Nyerere, Mabatini, utasovu changamoto kama hizo na kutanua kingo zake na kuondoa hizo adha. Kwa hivyo nikasema angalau hilo tuweze kulijadili ama kulizungumza japo kwa ufupi kwa hii leo. Unafikiria nini? Unawaza nini? Hebu tuambie. Wakati mwingine mijadala ambayo nimekuwa nikiiona mfano kwenye magrupu mbalimbali labda WhatsApp, ama wakati mwingine mara moja moja naingia kwenye mitandao ya kijamii labda Jamii Forums, unakuta watu wengi ambao wanazungumza kuhusiana na majiji, wengi wanazungumza kwa sababu ya mahaba ama mapenzi, kwa sababu mtu anatokea Dodoma basi anaeleza kwamba Dodoma itakuwa ni mji bora zaidi kuliko majiji mengine kwa sababu tu ni mapenzi yake na Dodoma. Mtu mwingine anatokea labda Arusha, anaweza akawa anasema Arusha itakuwa bora zaidi kuliko majiji mengine, hata Mwanza sasa inakuja kuondolewa kwenye nafasi yake kwa sababu tu anatoka Arusha. Mtu mwingine labda anayetoka Dar es Salaam anasahau adha za Dar es Salaam, anasema Dar es Salaam itakuwa bora kuliko maeneo mengine kutokana tu na mapenzi yale alionayo. Nimeweka interest pembeni, mimi sio mzaliwa wa Mwanza, mimi sio mwenyeji wa Mwanza, ni mtu wa kuja tu, lakini kutokana na kile ambacho nimekuwa nikiona, ni mnazungumza uhalisia kutoka katika sakafu ya uvungu wa moyo wangu Mwanza ni jiji la kipekee. Majiji yapo mengi, lakini Mwanza ni jiji la kipekee. Kama huamini, basi kuna siku utaniamini. Siku ukifika Mwanza, nitafute, tuzungumze, tutembee kidogo, utaweza kushuhudia kile ambacho nakwambia. Lakini pia kwa majiji mengine, Dodoma nimekuwa nikifika, nimekuwa nikikuonyesha mandhari yake. Sawa, ni mji mzuri, mji wa kiserikali, makao makuu ya serikali, ni jiji sasa hivi. Mji unajengeka vizuri, uwekezaji mkubwa, kuna majengo mazuri yanajengwa. Yes, naamini labda mbeleni kuna kitu kingine kitaweza kuonekana hapo. Tukipata fursa pia nitakuonyesha kwenye hilo. Arusha pia, Mbeya, Dar es Salaam nilishaonesha. Kwa baadhi ya maeneo ambayo sijafika, bali tukijaliwa kufika basi nitaweza pia kukuletea mandhari zake. Lakini kwa leo nilitamani sana kuyaongea hayo. Sasa iko hivi, baadhi ya wadau wamekuwa wakiniambia ya kwamba tuwe na drone kwa ajili ya kuonesha mandhari hizi mbalimbali. Ni kuahidi tu ya kwamba haijalishi kwamba wewe una maslahi mapana na Mwanza basi useme nataka nichangie upatikanaji wa drone. Hapana. Unaweza ukawa wewe hauna maslahi na Mwanza, unaweza kuchangia kwa sababu ya kitu kimoja. Tutakapopata drone, sio kwamba tu tutaonyesha basi Mwanza tu pekee, tutaonyesha na maeneo mengine na huenda na mkoa wako ukafikiwa. Tukaanzisha tu challenge ndogo ya kuonesha, labda tuanze na majiji, challenge tu kuonyesha majiji mbalimbali, mandhari zake, miradi yake, halafu tunarudi kwako wewe mtazamaji, unasema jiji gani linakuvutia, basi tunapata maoni, na hiyo kupitia ushindani huo tunapata hamasa zaidi ya kimaendeleo. Naenda kwenye comment hapo, nitaweka poll kidogo, utapiga kura uniambie Mwanza unakubaliana na mimi ni jiji bora pengine kwa sababu ni jiji la pili Tanzania, linastahili labda kuwa jiji la kwanza kwa ubora na uzuri. Achilia mbali shughuli zake, uwekezaji wake, jiji safi, halina msongamano, halina adha, halina bugdha. Lakini nini kinakufanya uamini kwamba Mwanza ni jiji bora? Tukiachana na hilo, wakati namalizia, okay, natamani kweli tupate drone kwa ajili ya kuonesha haya mambo ambayo nayazungumza. Kama utawiwa basi kufanya hivyo, baadhi ya watu ambao wamekuwa wakinishauri, nikwambie tu ya kwamba unaweza ukatumia nambari yangu ya simu tukawasiliana kwa ajili ya kupata michango mbalimbali kufanikisha hilo. Nambari yangu kwa watu ambao wako Tanzania ni 0757 0757 43 26 94, 0757 43 26 94. Kama uko Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania, anza na nambari kiunganishi kwa maana ya alama ya kujumlisha plus 255 then 757 then 43 26 99. Hapo tutaweza kupata kidogo chochote kile ambacho tutaweza kukusanya. Lengo letu tupate droni tuweze kufanya kazi kubwa. Asante sana wale wote ambao mmekuwa mkinitia moyo na kuniambia kwamba upatikanaji wa droni ni muhimu sana. Nimelichukua hilo, tulifanyie kazi, pamoja na shughuli mbalimbali ambazo tutakuwa tukizifanya kwa maana ya upashanaji habari, lakini BMG sasa tutakuwa na ajenda hiyo kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu ya Tanzania. Tutaanza na challenge ndogo tu kuonesha majiji mbalimbali na uzuri wake. Tutajadili pamoja changamoto na mafanikio, itatusaidia kwa ajili ya kuendelea kuhamasishana kwa ajili ya kufikia target ambayo tunaitafuta kwa maana ya target ya maendeleo. Naitwa GB Pazo, BMG Online TV. Mimi hadi sasa niseme kwamba asante kwa kufuatilia na kuaga kutoka katikati ya jiji la Mwanza, jiji la Sato na Sangara. Hapa ndipo linapopatikana, hapa ndipo kitovu chake kilipo, jiji la miamba, unaweza ukasema hivyo. Watu wengi wanapenda kuja Mwanza. Mimi nasema atakaye na aje, atafurahia mandhari nzuri za jiji la Mwanza. Kwa sasa hivi, bye bye.